Wananchi wa jimbo la Kwerekwe maeneo ya makaburini wamelalamikia kuzagaa kwa uchafu katika maeneo yao. Wakizungumza na Zinjibartv wamesema uchafu huo unasababishwa na ucheleweshwaji wa kuchukuliwa taka, majaa yasiyo rasmi pamoja na kukosekana kwa sehemu maalum ya kuwekea taka hizo, jambo ambalo linasababisha mazingira ya maeneo hayo kuwa katika hali ya uchafu. Wakitoa wito wao kwa sheha wa shehia hiyo na manispaa kuwa kuwatafutia eneo maalum na madampo katika maeneo hayo ili kuondokana na taka kuzagaa na kuepukana na maradhi ya mlipuko.
Na kero yangu ni moja mpaka mbili mpaka tatu. Unaona eh? Mimi kwangu hivi sasa ninavyokuambia, nilikuwa nalipa taka kwa kila mwezi nalipa, lakini nikaona zimenishinda kwa sababu niliwafukuza kwa kukwambia ukweli, kwa sababu taka ilikuwa zinatoa funza mpaka ndani, hawajaja kuchukua, wanaingia mafunza ndani, wanaingia. Haiwezekani polo ina chakula kichafu, ina pempasi chafu, ikakaa muda wiki mbili, itatoa funza tu mpaka ndani. Nikaambia msije, msije, mimi taka nitatafuta mwenyewe pa kuzichukua. Ikawa mwenyewe nazichukua pwani na kwenda kutupa. Hii leo ukija nyumbani, basi imetupa polo ya pempas mpaka sasa ipo chini ya miezi miwili, sikwambii uongo, mpaka hivi sasa ipo, na tukwenda sasa hivi nitakuonesha chini ya dirisha langu limetupwa polo la taka la pempas.
Hapa kero letu mpaka sasa kuhusu haya majaa. Haya majaa sasa hivi humu mtaani kwetu yamezagaa. Halafu isitoshe hapo mbeleni mvua tunayo. Halafu isitoshe watoto wadogo wengi na kutokana ni maradhi. Kwa hiyo tunamuomba sana sheha wetu hili alifanyie utafiti kwa hali na mali. Kwa sababu kama sisi tunajielewa tayari, watu wazima tushakuwa, hatutocheza majani, lakini kuna watoto wadogo ambao hawaelewi kitu. Mle wanaenda wanaokota machuma, madishi, kwa mle peke yake mna maradhi. Kwa hiyo tunamuomba sheha wetu afanye kila la hali, yani kama kweli yeye kakubali kuwa ni baba wa mtaa, maana sheha mimi naelewa ni baba wa mtaa, rais ni jumuiya. Kwa hiyo kama yeye kajikubalisha baba wa mtaa, kwa hiyo hatuna ni cha kumuomba isipokuwa haya majaa hataki hata kuyaona.
Mnavyotuona kuhusu majaa sa, mimi hasa ninachopenda sa kuhusu haya majaa, mimi kama tujekewa madampo hasa mimi sijafurahi. Kwa sababu mataka kila siku yanatupwa, watu wanatupa usiku, ukipita vichochoroni mapolo kibao ya taka yamo. Na mukibeba kwa magari ya ng'ombe, mnaambiwa msibebe. Kwa sababu siku nyingine nje hatuna ajira hapa, tupo tupo tu. Ushafahamu vitu kwanza vyote hivi. Sasa nikamwambia sheha na diwani pia tumuone kwenye mtaa huu. Mwanzo kumpata moto sheha yeye kwa mambo yote hatakuwa yawezi. Diwani naye asaidiane naye. Ushafahamu? Sasa ukipita mitaani kweli mpaka wenye magari ya ng'ombe mzee ukapita. Sasa magari ya ng'ombe inaonekana hatuna maana mitaani. Mpaka kuja kufika hatua si ng'ombe yetu kawa anachukuliwa. Sasa nyingine tunajiajiri, tunakaa maziwa, tunanunua ng'ombe tunauza, na watu wote sio mbuza leo mnaowaona hao, lakini wote mwisho wa siku wanaonekana hawana maana.
Sheha wa shehia ya Mwanakwerekwe Amani Shaibu Makame ametoa ufafanuzi juu ya kero za wananchi hao na kuwataka kufuata maagizo ya viongozi wao ili kufanikisha lengo la kuweka mji kwenye hali ya usafi, huku akitoa wito kwa wananchi kwenye kuwachangia wabebaji taka.
Kuhusu majaa yasiyokuwa rasmi. Majaa yasiyokuwa rasmi yapo, na jitihada ambazo tunachukua ni kwamba kwa mfano pale kwa Sheikh Hussein barabarani tumehamisha kwamba pale hatutaki kuwa na vituo viwili vya kukusanyia taka. Tunataka tuwe na kituo kimoja kikubwa cha kukusanyia taka. Isipokuwa wananchi wamekaidi, na nilo hatua ambayo nimechukua, nilimpa maagizo diwani wetu ili aweze kutufikishia pale halmashauri waandike matangazo kwamba pale sasa sio ruhusa kutupa taka, na tutafanya hivyo, lakini bado vile vibango hatujakabidhiwa. Na kuhusu kwanza, tuna tatizo kwamba hata yale majaa ambayo tulikuwa tunakusanyia wananchi wanafanya usilifu kidogo. Mwananchi hatupi taka, anakuja kumwaga taka, na ndio maana hata tumezuia pale kwa Sheikh Hussein, kama nafikiri jana mlikuwepo maeneo yale, anakuja kumwaga. Hata ukisema uhamishi kwa gari unapata shida.
Kwa hivyo hatua ambazo tumezichukua ni hizo, kuona kwamba tunaweka mibango zile sehemu ambazo tumezuia kwamba haziruhusiwi tena kumwaga taka.
Ni wajibu wa kila mtu kuwajibika na usafi na sio kutumia madaraka yake vibaya ili kutimiza lengo la Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kuwataka viongozi na wananchi kwa ujumla kuweka mji kwenye hali ya usafi na kuepukana maradhi ambukizi kwenye kipindi hiki cha mvua. Ndugu mtazamaji, ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Abdalla Kopsi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.